His promises are these, that I will never leave you until the end of the journey. The journey might have the downs and ups, but remember, God is still with thee. God is not going to leave you, for his power and goodness is always with you. Holy as he is, great as he is, he tells us that he will lead us in our journey. No matter kinds of obstacles that we may come through, he tells us that he will flatten all the mountains just for the love that he had for his people. When sins were much greater and man was there being persecuted by the evil one of his own things, for man had sinned so much. But you know what? God didn't leave man. What he did was this. He gave his only begotten Son, who came and joined our love with God. He came and gave us another hope. Where the hope was gone and nothing was left, the only thing that was left is this: death and death only. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Hamna lingine mwanadamu alikuwa anangoja, la hasha. Yaliyongoja mwanadamu ni mauti peke yake. Lakini Mungu katupa tumaini tena. Na kutokana na kazi iliyofanyika mule Kalvari, tukapata ufunuo mpya, tukapata nchi ya jipya, tukapata nguvu mpya, na ili tuendelee kumtumikia Bwana. Ukuu wake uzaidi. Kwa wema wako Bwana, wewe watosha. Jinsi Bwana mwanadamu alivyo Bwana, hukuweza kumwacha Yesu, ila Bwana wewe uliweza Bwana kuona unyonge wake, kamtoa mwanao wa pekee. Oh. That is all the goodness of the Lord. That is all the power of the Lord. Yapi hayo wewe unayapitia unaona ati kwamba ni magumu sana? That you are there in years. But remember this one thing, even where you are today, si kwa nguvu zako, hapana. Sio kwa nguvu zako, la hasha. And he tells us that I didn't bring you this too far to leave you. No. But I will go with you until the end of the journey. Oh. Kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Najua shida zako, mimi nitazitatua. Ila Yesu mimi mtu bure. Ila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Ila Yesu mimi ni mtu bure.
Ana mimi shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. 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 Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia. Ewe mwanangu, usilie. Aliingia moyoni mwangu, kutulia. Mwanangu, usilie tena. Jua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bila Yesu, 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 bila Yesu mimi ni mtu ndani yako ninaweka tumaini langu. Sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu. Sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu. Sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ndani ya Kristo Zako mimi nitazitatua.
Yesu,
Bila Yesu
Yesu,
bila Yesu mimi ni mtu
bila Yesu,
bila Yesu mimi ni mtu bure.
Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ndani ya Kristo ninaweka
tumaini langu,
sijui bila wewe Baba wangu
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka
tumaini langu,
sijui bila wewe Baba wangu
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka
tumaini langu,
Baba wangu
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka
tumaini langu,
sijui bila wewe Baba wangu
ningekuwa wapi?
Wewe
Yote
yote kwangu Baba wewe Daddy yote kwangu Daddy wewe. Just open up your mouth before God. Mwambie Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi? Kama sio tu kwa fadhili zako. Wewe ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sina pengine pa kwenda. Ukiniacha nitaenda wapi? Wewe, just a God, what enough for you. Where could I be found? Where could I be this day? How I surrender unto you. I just surrender unto you. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu. Ndani ya Kristo I surrender. In Christ I surrender. In Christ I give myself to you. I will surrender. Kama sio wewe baba yangu ningekuwa wapi? Lakini kwa neema na rehema zako umeonekana, jina lako liinuliwe. Utukuze tu Bwana. Mwambie Bwana siwezi bila wewe. Mwambie Bwana tu siwezi bila uwepo wako. Mwambie Bwana siwezi bila fadhili zako. Mpaka baba yangu niongoze, mpaka mfalme unisaidie. Sina mwingine, sina yote. Ningelikuwa wapi Baba kama sio wewe? Sina mwingine ila tu ni wewe. Sina mwingine ila tu ni wewe. Sijui bila wewe Baba wangu,
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka
tumaini langu.
Sijui bila wewe Baba wangu
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka
tumaini langu.
Wengine wanatumainia farasi baba yangu,
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka Wengine wanatumainia waganga, lakini mimi naweka tumaini langu kwako.
tumaini. Ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo mimi naweka
tumaini langu.
Ndani ya Kristo ninaweka Siwezi.
tumaini.
Bwana wangu,
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka
tumaini langu.
Sina mwingine na tu ni wewe. Sina
Ningekuwa wapi?
Wewe Baba, yote kwangu wewe. Sina mwingine pa kwenda, wewe ni yote kwangu. Wewe ni yote kwangu wewe.
Baba yetu, tunakuinua, hatuna mwingine ila tu ni wewe.
Amen.
Wewe ni yote kwangu, wewe ni yote kwetu. Sisi hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila uwepo wako, hatuwezi bila msaada wako. Wengine wanatumainia farasi, wengine wanatumainia vyombo vya vita, but we surrender unto you, Abba Father, because by our own we cannot. We trust in you, we depend on you, Abba Father. Baba yetu, wewe ni yote kwetu katika maisha yetu. Wewe ni yote kwetu katika kanisa letu. Tunatamani tu Baba, zidi kutembea nasi. Hili ndilo ombi langu Baba yetu, tembea nasi, tembea na kanisa lako Jehova Jireh, maana wewe ndiye msaada wetu.
Amen. Yes, Jesus.
Tembea na kanisa lako, ninakuomba, maana wewe ni mwema.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Na si ni ahadi yako ulituahidi ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na utukufu kuliko kanisa la kwanza.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Na siitimilike wakati wetu, na siitimilike katika kizazi chetu.
Amen. Amen.
Baba yetu, tunakutumainia wewe, ni yote kwetu Mfalme.
Amen. Yes.
Tunatamani neema yako, tunatamani kujazwa nawe, tunatamani fadhili zako.
Amen. Amen. Amen.
Hatuwezi na mawazia yetu.
Yes, Jesus.
We surrender unto you, Abba Father.
Yes.
We give ourselves unto thee, Jehovah.
Amen.
We are just but vessels, King of glory, and we surrender unto you, Jehovah Jireh, that you may use us for your glory, that you may use us for your honor, that you may use us for your presence, oh God, to be experienced in our lives.
You are dear Lord. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
In the name of Jesus, let your kingdom flow, Abba Father.
Yes. Yes.
Let your kingdom reign in our times. Let your kingdom reign in our generation.
Yes. Yes.
That they may declare and decree there is a living God served by the generation of the day.
Yes. Amen. Amen.
Thank you because your promises shall come to pass.
Thank you, dear Lord.
And none of them, King of glory, shall not come to pass.
Yes. Sure.
All they shall pass for your glory.
Yes. Amen.
We thank you and we praise you.
Thank you, Lord.
Amen.
Thank you because of your goodness.
Thank you, Lord.
Thank you because of your mercy.
Thank you, Lord.
Amen.
Thank you because you made us sons and daughters of the kingdom.
Yes.
My Lord and my Savior.
Amen.
When we were not worthy, King of glory, you found us, oh God.
Yes. Amen.
And today we are here exalting you.
Yes.
Receive our praise.
Amen.
Receive our praise.
Amen.
Receive our praise.
Amen.
Receive our praise.
Amen.
Receive our praise. Receive our praise. Receive our praise. Receive our praise. Pokea heshima na utukufu Baba yetu.
Ndiyo Bwana.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba yetu.
Yes.
Asante, asante, asante.
Asante.
Asante, asante, asante.
Oh, yes,
Haukutuokoa tu Baba yetu, lakini baada ya kutuokoa Jehova, asante kwa ahadi yako.
Yes. Yes. Asante.
Ulituahidi mfalme wa ajabu, naye Roho wako Mtakatifu atatembea nasi akitufunza mapenzi ya Baba.
Ndiyo Baba. Yes. Amen. Amen.
Jehova, katika jina la Yesu, wacha Roho wako awe mwingi ndani yetu.
Yes. Yes.
Hallelujah. That we may live purpose to glorify your name.
Yes, Lord. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Thank you, Jehovah Jireh.
Thank you, dear.
We celebrate you, we celebrate you.
Hallelujah.
We celebrate you. We celebrate you, Jesus. We celebrate you.
Hallelujah.
We celebrate.
Hallelujah.
We celebrate. We celebrate. We celebrate.
Yes,
We celebrate you because you are worthy.
you are
Thank you, thank you, Jehovah. In the name of Jesus, we pray and we give God all the glory. Somebody celebrate Jesus. In the name.
Amen. And amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yes. Praise Jesus. So before you, I am John. Nimeokoka. Yesu ni kiongozi wa maisha yangu.
Amenilinda, ameniongoza na ninamshukuru kwa wakati huu ambao amenipa that I may become a leader of this session. Praise Jesus. So I would love you to do one thing. Ningetaka uangalie mwenzako ambaye umekaa na yeye na umkaribishe katika nyumba ya Mungu. Praise Jesus. Tusalimie mwenzako ambaye ako hapo kando yako, mwambie welcome to the house of God. Praise Jesus. Without far much ado, I would love to invite the preacher akaweza kutunenea ambayo Mungu ametupangia. Bwana Yesu asifiwe. So let us welcome him with applause. Karibu, karibu preacher wetu. Yes.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Kila mtu aniwevie hivi. Kwa salama. First and foremost, my name is Jefferson Kahia Mwangi. I'm born again. Christ is my personal savior. I'm proud and honored that the Lord has enabled us and given us the strength to wake up in a peaceful nation, in a peaceful church, so that we can praise His holy name and we can hear from Him. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea, ningependa tuombe and then we proceed. Let us close our eyes, we pray. Heavenly Father, once again we come before you, lifting your holy name because you are King of Kings, Lord of Lords. You say you never get tired from us calling upon you. My Lord, as we are going to hear your word, we ask you may prepare our heart, you may prepare our minds, that we may be blessed of your name, Almighty Father, that even during the service we shall see you, we shall hear from you, and we shall be blessed, Almighty God. We thank you and we adore you. Even those who shall come, we ask you may bless them and protect them, Almighty God. For this I pray, trusting and believing. Bwana Yesu asifiwe. Mi ningetaka leo we embark on a topic, a very good topic. Kama kila mtu amekuwa akisikia mtandao, kuna preacher aliproclaim dunia itakuja kuisha tarehe 2 August, na leo tuko tarehe 10. Sasa hatujui kama upande wake ndio iliisha ama ni upande. So today, when it was coming about that time, everybody was talking about it. And during our kwa pale kazini, nikaulizwa na colleague wangu, are you ready to go to heaven? Akaniuliza hivyo, nikamwambia I'm very ready. And during this week, the Lord akanisaidia, nikakumbuka that question ile niliulizwa, if I am ready to go to heaven. And this is the question and the topic of today, preparedness to meet Messiah. Because we in this world, we are travelers. Sisi si wenye hii dunia. Makao makuu iko mbinguni. Na tukisoma katika John chapter 14 verse 3, John chapter 14 verse 3, and I'll read. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, you may also be. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio wakati Yesu alikuwa anaongelesha wanafunzi wake, akiwaeleza ya kuwa ameenda kutengeneza makao. Na tukijua tunaambiwa hiyo makao ni makao ambao kutakuwa na The tiles ama the floor ni ya dhahabu. Na tukikumbuka, tukijua vizuri, dhahabu ni kitu precious sana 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 sana. Sahii hata mtu akiona dhahabu kidogo ni very precious, lakini tumeambiwa hiyo makao itakuwa na dhahabu. So nataka tuone kama hapa kanisa yetu ikiwa floor mzima ni dhahabu. Hiyo ni kuonyesha kuwa venye hiyo makao itakuwa makao very beautiful. But sasa the question is, we mwenyewe umejitayarisha have you prepared yourself for the coming of the Messiah? We mwenyewe jiulize hiyo swali. Juu tukisoma kwa Biblia tumeambiwa kwa kitabu cha Matthew chapter 25 verse 13. Matthew chapter 25 verse 13. It says, "Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour where the Son of Man come." Hakuna mtu ambaye anajua siku ama masaa ambayo mwana wa Mungu atakuja. Na tukiwa sisi kwenye hii dunia, we whom we have been privileged that the mercies and the grace of the Lord imetukubali to be called Christians, to be called children of God. It's such an opportunity, such a great honor. That's why inamaanisha tunafaa kuwa tunajitayarisha. Hajacheza leo, wamekuwa wakifanya mazoezi, wakijitayarisha kwa mchuano ambao inakuja. Kama leo watapatana na nchi ambayo inaitwa Morocco, wamejitayarisha vizuri wakiwa na the great hope, wakijua watashinda hiyo game. And winning is such a good, good feeling. Kuna ile feeling hukuja kwa mtu anaposhinda. Na hivyo ndivyo tumeambiwa tukienda mbinguni, there's such a good feeling. Itakuwa such great that will be singing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Swali ni, we mwenyewe umejitayarisha, umetayarisha nafsi yako ya kuwa hatujui siku, hatujui masaa ambao Yesu Kristo atakuja. Hata naweza ongea saa hii na kupigwe trumpet hii, tukatie story hapa tuende mbinguni si wote saa hii. But it's all about preparedness. We mwenyewe umejitayarisha. Ukijiwe. Nasemanga hii maisha ni vizuri kila mtu kujipima we mwenyewe. Unajipima, unajiweka hapo kwa balance. Unajiuliza, Yesu Kristo akikuja saa hii, niko tayari kuenda na yeye mbinguni? If I'm not ready right now, let me prepare, wacha nijitayarishe kwenda na yeye. Na ningependa tusome parable moja, because Jesus during the time he was in this earth, he was talking more of in parables. Na ningependa tusome bado tu Matthew chapter 13 verse 3 to 9. Matthew chapter 13 verse 3 to 9. Na nitaanza. And he spoke many things unto them in parables, saying, Behold, a sower went forth to sow. And he sowed. Some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured upon them. Some fell upon stony places where they had not much earth, and forthwith they sprang up, because they had no deepness of earth. And when the sun was up, they were scorched, and because they had no roots, they were withered away. And some fell among thorns, and the thorns sprang up and choked them. But other fell into good ground, and brought forth fruits, some of hundredfolds, some of 60 folds, and some of 30 folds. Verse 9, who has ears to hear, let him hear. Praise God. Najua kila mtu anajua hii parable. Juu hii parable tunafunzwanga hadi tukiwa primary, tukiwa wakati wa CRE. Hii ni wakati Yesu akieleza kuwa mkulima. Si wote tunajua ukulima. If not katuja practice, tunaona venye kuna happeningi. Mkulima anaendanga akitupa mbegu. Akienda kutupa mbegu, kuna zenye zitaanguka huko kwa barabara, kuna zenye zitaanguka huko kwa weeds, zitaanguka huko kwa thorns, kwa stones, but kuna zenye zinaangukanga kwa mchanga. Kwa hiyo mchanga ndizo zina produce ile mazao ambayo mkulima anatarajia. Na seeds ama mbegu ni neno la Mungu. Mchanga ni sisi. Na kila mtu anajuanga mchanga nzuri linatoanga mazao mazuri. Praise be to Jesus. Mchanga nzuri linatoanga mazao mazuri. Juu kuna ile mchanga ambayo ukienda, nilikuwa naelezwa kuhusu kulima ya miwa. Nilikuwa naambiwa miwa after some time ukishavuna vuna kuna wakati unatoa alafu unapanda kitu ingine, ndio hiyo mchanga isipoteze ratiba yake. Same case to us, sisi ndio mchanga. Na swali ni, umetayarisha mchanga yako ya kuwa mbegu, yani neno la Bwana likikuja kwa maisha yako ita produce, ama shamba yako hiyo mchanga yako iko na mawe, iko na weeds, iko na so much things that neno la Mungu likikuja haiwezi kaa. That's the question nataka ujiulize. Na in the midst of the Lord preparing me, kuna some things nimelearn tunaishi kwa hii dunia. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, because the Lord spoke to us in his Bible, in his word. Alisema there's nothing new under the sun. So vitu ambazo tunaziona saa hii, sisi tunaweza ziona ni mpya, juu hatujaishi kwa maisha ingine. But kwa Mungu mwenyewe hakuna kitu mgeni. Sasa we can't say ati mimi ningekuwa wakati wa Musa, ningekuwa kwa hii wakati wa Yesu Kristo, imani yangu ingekuwa imeshika juu hakukuwa na teknolojia. Hapana. Hii maisha ambayo unaishi, you can thrive in it. Maybe we don't know. Wakati wa Musa hata ilikuwa basi ilikuwa more worse than this. But because sisi ndio tunaishi kwa hii dunia saa hii, kwa hii wakati wa saa hii, ndio tunaweza dhani hii wakati wetu kuna kuwa na dhambi mingi. Lakini Mungu mwenyewe amesema hakuna kitu mgeni chini ya jua. So mimi ningetaka kila mtu ajiulize, mchanga yangu iko tayari kutoa mazao? Kila mtu apendukie rafiki yake, apendukie jirani wake, muulize, mchanga yako iko tayari kutoa mazao mazuri? Kila mtu aulize jirani wake. Because tuko nitwaje? Tuko in the midst of a morning session, tunafaa tu tuna interact. Isikae nikaa ni speech nasoma. Hapana, sio speech. It's a preaching. Na napendanga tukiwa lively, tukiwa engage. Ni kijana ako hapa mbele yenu, so ni kijana ako na nguvu, so nataka nipeane pia the same energy. Ndio kila mtu akuwa anasikia leo it's a blessed sermon. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu apendukie. Kama mtu asemi Bwana Yesu asifiwe, mpendukie, muulize kwa nini usemi hivyo.
Praise be to Jesus. Praise be to Jesus. So it's such a great thing that first Jesus died in the cross. Kukufa kwake na kukubali sisi kuitwa Wakristiano. Sisi kuwa ametuambia ameenda mbinguni kutayarisha makao. Sijui acha hata sahi bado hivi nakuanga excited sana kwenda kwa shosho yangu. Babangu akituambia kesho tunaenda kwa shosho yangu, tunakuanga excited. Hata siku ya kazi alarm ikilia naweza snooze, lakini siku ya kwenda kwa shosho yangu sihitaji alarm, na kuanga niko on because ni kufurahia. Swali ni wewe kama Mkristiano uko excited ya kuwa Mungu anatutayarishia makao na tunaenda mbinguni? Mimi nataka tuone, tunaonanga beautiful places. Unaenda mahali unaona hiyo nyumba ni rembo sana, lakini tumeambiwa mbinguni ni dhahabu. Sijui kama unaona uzito wa dhahabu. Tunaweza kuwa tunatembea hapa, tunatembea anda chini ni dhahabu, vitu zina glow. Meaning if ka kuna glow inamaanisha we are glowing more. Kuna wakati unaweza patana na mtu, hii ni especially ladies, wanaambiananga, una glow. Sasa ni we mwenyewe jiimagine ukiwa mbinguni, how will we be glowing? Because hatutakuwa tuna hii mwili, tutakuwa na mwili zingine poa sana. Sitakuwa hivi kama mimi ni mnono, nitakuwa na mwili ingine. That's why saa zingine watu wanasemanga tukule tutapewa mwili ingine mbinguni. Because hivyo ndivyo watu wanasemanga, right? Because everyone knows hii mwili ni ya huku, ni ya huku. Sisi aim yetu ni ya kufika mbinguni. Wewe kama Mkristiano umejitayarisha? Because tumeambiwa we never know the day nor the hour that the Lord is coming. Tunaweza amua tutoke hivi nje ya kanisa, Mungu aseme hawa watu wamenifurahisha sana, wacha niwaite wanijoin huku juu. Na wewe mwenyewe ukitoka hapa, mtu alikukosea kidogo, instead ukuwe na ile roho ya kumforgive, unashika. Huku kwingine ulikuwa 100%, lakini 99.1 hiyo kuwa na kusipo forgive mtu ika minus 1 ikakuwa 99. Na Mungu akapiga trumpet akaita watu wengine wakapanda, huku kabaki. Sasa jiulize roho yako, because it's all about our heart and soul. Umeitayarisha, unaipea vitu ambazo zinahitajika, ikuwe iko prepared, iko ready kwenda mbinguni. Because tuko kwa hii dunia, na tukisoma Paulo anasemanga ya kuwa mwili ni ya huku lakini roho ni ya mbinguni. Wewe mwenyewe jiulize swali, roho yako je, iko tayari, uko prepared to go to heaven? Because heaven is such a great thing. Heaven is such a great thing that tunaambiwanga 24 elders wamezunguka, kuna angels, they are singing and dancing. We mwenyewe, are you not excited? If sahi tukiweza ambia tutaenda kwa State House, people will prepare themselves. Watu watatafuta zile nguo nzuri. Kama ni kupiga pasi, watahakikisha pasi iko exact hotness na pigo hivi na ng'ara. Ndio tukienda kwa State House tunaonekana smart. Tutaenda huko to dine with the president, tukule chakula ya huko, kukuwe na start, kukuwe hadi na tu fruits hapo. People are excited. Question ni, are you excited to meet the Messiah, to go to heaven?
Tukishafika huko tumefunga story ya hii dunia, hatuendi turudi, tunaenda kukaa huko na tunaenda kukaa milele na milele. So ambacho tunafanya huku dunia ni preparedness, ni mazoezi, ni mazoezi kama venye wachezaji hufanya. Sasa hiyo wako mazoezi, wanasema tunaenda kuwin game ya leo. Hata kama watu wengine waamini, hata watu wengine kazini wakiangalia hivi wanaona, wewe hii Ukristiano yako ni nyepesi, lakini we deep inside you unajua unaenda mbinguni. We mwenyewe jiulize, unajiprepare? Pendukia rafiki yako, pendukia neighbor wako, muulize, have you prepared yourself? Have you prepared yourself to meet the Lord, the Messiah? Yeah? Because it's such, mi nataka tuangalie hii kitu in such a good thing, in such a positive manner, to the 10 Commandments. Because hakunanga commandments zingine. Because hata Yesu mwenyewe alisema amekuja kuempower the commandments. But the one ile anakuanga ameipea the core ni love, upendo. Na upendo ndio kitu nzuri sana, because when you love to go somewhere, you love to prepare yourself. Ukipenda mwingine unaonyeshana upendo. Na upendo ndio nzuri, upendo ndio inaleta amani nchini. Na sisi kama Wakristo ni kitu such a powerful ya kuwa tukuwe na hiyo upendo. Wewe kama Mkristiano, juu tukiangalia kila kiti, kila mtu angalie penye huko kuna space ya kiti. Sasa mi nataka tupeane challenge, because Yesu alituacha hapa akatuambia we go and spread the word. Hakusema pastors, evangelists, bishops wende wa spread the word. Hakutaja, alisema us as Christians. Wewe kama Mkristiano, juu nilikuja kuona us kujaza hii kanisa sio kitu ngumu. Tukipeane challenge, na nataka kila mtu wenye wanakubali tuinue mikono, tupeane challenge. By the end of this month, kila mtu ende atafute mtu mmoja alete kwa kanisa. Moja tu, hata si by the end of the week, mtu mmoja. Haya, tuko kwa bunge. Those who support the motion say aye. Those who supporting the motion say aye. Those who are contrary say nay. The ayes have it. So tumeamua by the end of the month, by the end of the month, sijui ka pastor, by the end of the month every mshirika anakubringia, by the end of the month kuna new people in our church. Si wakukuja wakuenda, wakukaa hapa na sisi. So be prepared. Ships wanakuwa wengi, because there's nothing impossible as long as we set our minds to something, as long as we set our hearts to something. Now who is above anatu enable? Because kama ingekuwa kitu impossible, hatungepata the good news. Juu si tuko Africa. Maneno ya Yesu akikuja alikuwa huko Asia, huko kwa kina Paul, huko Thessalonians. Lakini si tuko Africa tumepata neno. Sasa kwa nini sisi tusiweze kuspread the word? When we meet each and every person, I don't know how the Lord will use you. Sijui ataamua upreachie mtu akiwa kwa soko, mkiwa kwa baraza, mkiwa pale ambapo utakuwa. Put your heart, ambia Mungu, Mungu nisaidie. I speak to one person the word of God that they may come and join us. Because tumeambiwa love na hakuna haja sisi watu kidogo tuende mbinguni, na tunaweza enda sisi wote juu tunasikia makao ni kubwa, ni mbinguni, hatujui venye. Imagine hii dunia venye tunaishi hatujaijaza na tuko billion.
Tujaijaza hii dunia na ni kubwa na tuko bilioni. La tunasikia makao ni makuu. Sasa kwa nini tusiende sisi wote? Because God loved us that akatuma his own son akufe. Hakuchagua. Wakusema ati inaitwaje? Ati hii damu ni watu kidogo. Hapana. Ilisema to all, to the world that God. Hakusema Africa, hakusema Asia, hakusema Europe, alisema the world. Sasa wewe mwenyewe as an individual, the challenge tumeweka. Enda, spread the gospel, bring the next person akae karibu na wewe by the end of the month. Ndio tukue pamoja. Ndio hata kukikuwa na baridi, kuna joto joto. Unaona? Tukijua tunakuja church, hakuna haja tubebe sweta nzito. Tunajua juu by saa 4:30 kanisa itakuwa imejaa. Ndio hata tubadilishe tuseme sasa tutakuwa tunakalia hizi viti. Tuna bring new innovation of form, ndio tunajaza kanisa. So kila mtu tuende to spread here the gospel, na kila mtu ajiprepare, aprepare nafsi yake, aprepare the soil, so that when the Lord ministers upon you, when the Lord talks to you, yani unatoa mazao na itakuwa ya baraka kwetu. So ningependa kuachia a small words about preparedness. Aya, na inasema preparedness, living in daily obedience, faith, repentance, service and expectation so that whenever the Messiah comes you'll be found ready. So nataka kila mtu kama una pahali pa kuandika, preparedness ni kumaanisha kuna daily obedience, kuna faith, repentance, service and expectation, so that whenever the Messiah comes you'll be found ready. So we be obedient to the word of the Lord, because when we be obedient to the word of the Lord, tunaobeyingi hizi zingine, because through the word of the Lord, Mungu ndiye amesema we obey our masters, our servants, we obey those who in the government, we love one another, that's obedience. Tunakuwa na repentance, na tukiongelelea repentance kwa prayer ambayo Yesu alitufunza, tunaombanga tukisema forgive us as forgive those who trespass against us. So before uende mbele za Mungu, kabla hujaomba umuombe msamaha, jiulize wewe kama individual, umesamehea mtu ambayo amekufanyia makosa? Juu ukienda mbele za Mungu kumuomba msamaha, imesemekana hata kusamehea, juu hujasamehea huyo mwingine. So before uende mbele za Mungu, samehea mtu ambaye alikukosea, na tutabarikiwa sisi wote. Na Mungu hufurahia tukiwa na hiyo roho yetu ikiwa nyepesi. Unajua roho nyepesi, ukikosewa kitu na mtu, hata mtu asipokuambia pole, juu kwangi uko hapo, nafsi yako inaanga hiyo kitu kizito, unakuanga umemsamehea immediately. So ningependa sisi kama Wakristiano wa hii generation ile tuko, kwa hii wakati ile tuko, tukuwe na ile roho ya kukua tunasamehea watu, tuonyeshe watu upendo, na Mungu atatubariki na Mungu atakuwa na sisi. So kabla sija end, ningependa tukuwe na a short mazoezi kidogo kidogo. Kila mtu apendukie mtu ambaye ako karibu naye. Juu ni tuko session, hatuko speech penye ambapo naongea alafu nyinyi tu mnasikiza. Hapana, tuko kanisa na tuko engaging church one to one. Sasa kila mtu apendukie rafiki yake. Wewe muulize umesoma nini?